Barcelona, Atletico Madrid na Bayern Munich ni miongoni mwa vilabu vinavyomhitaji mshambuliaji wa Marseille Mwingereza Mason Greenwood mwenye umri wa miaka 22. PSG wanamtaka mshambuliaji wa Newcastle raia wa Uswidi Alexander Isak, huku Magpies ikiweka thamani ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 kwa takriban euro milioni 100. Chelsea wanataka kumuuza mlinzi wa Ufaransa Alex Disasi mwenye umri wa miaka 26 katika dirisha la uhamisho la Januari. Nottingham Forest inawafuatilia wachezaji wawili wa kimataifa wa Uturuki, winga wa Galatasaray Baris Alper Yilmaz mwenye umri wa miaka 24 na mshambuliaji wa Besiktas Semih Kılıçsoy mwenye umri wa miaka 19. Na kwingineko ni kwamba Arsenal walikutana na mshambuliaji wa Uingereza Ivan Toney mwenye umri wa miaka 28 kisha Brentford majira ya kuchipua, lakini waliamua kutomsajili, badala yake alikwenda kwa kilabu ya Saudi Al Ahli. Juventus watatafuta kumsajili mshambuliaji wa Lille wa Canada Jonathan David mwenye umri wa miaka 24 mnamo mwezi Januari kwa mkataba wa euro milioni 15. Tukisonga mbele ni kwamba Real Madrid inafikiria kufikia kiwango cha euro milioni 45, kipengele cha lazima katika suala la kumuuza beki wa Valencia mwenye umri wa miaka 19 kutoka Uhispania Yarek Gasiorowski. Everton itampa mshambuliaji wa Uingereza Dominic Calvert-Lewin fursa ya mwisho ya kusaini mkataba mpya kabla ya mkataba wake kumalizika msimu ujao wa joto, huku Newcastle United wakionyesha nia ya kumtaka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27. Mazungumzo ya mkataba kati ya Southampton na mlinzi wa Uingereza Kyle Walker-Peters yamegonga mwamba, huku mkataba wa sasa wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 kamilika msimu ujao wa joto. Na mwisho ni kwamba Southampton umemjumuisha meneja wa Blackburn John Eustace kwenye orodha yao, huku Saints wakifikiria nani wa kuchukua nafasi za Russell Martin. Hadi tamati na kata mikatale ya sport kwa sasa. Jina langu ni Robert Mutasi.